Inakuja kwa a high level.
Wasanii kutoka Nakuru wameitaka serikali kuwekeza katika sekta ya ubunifu kufuatia kufungwa kwa muda mrefu kwa ukumbi wa maonyesho ya kuigiza jijini Nakuru ambao unamilikiwa na klabu ya wanachama binafsi, licha ya jiji hilo kutambuliwa kama jiji la ubunifu na UNESCO. Kutokana na ukosefu wa ukumbi rasmi, wasanii chipukizi wanalazimika kufanya mazoezi katika maeneo ya muda, hali ambayo imeathiri ukuaji wa vipaji. Wito huu unakuja kabla ya onyesho maalum la Journey Through Africa litakalofanyika jijini humo na litawaleta pamoja wasanii kutoka Afrika Mashariki kwa lengo la kuimarisha umoja wa Afrika. Ken Gashuhi na kina cha taarifa hiyo.
Katika chumba hiki mtaa wa Lakeview Nakuru, kundi la wasanii wachanga na wazee linafanya mazoezi kabla ya maonyesho yajayo, chumba hiki kikitolewa na mmoja wa wanakikundi.
The one that we used to have is Nakuru Players Theatre. At the moment, the theater is closed. And there is where we used to meet. Tunapatana pale, tunafanya rehearsal, nini nini, kila kitu. But at the moment, it is closed. And for the time that it has been closed, it has affected so many thespians.
Ukumbi wa maonyesho wa Nakuru Players Theatre ni klabu ya wanachama binafsi ulioanzishwa mwaka 1946 na umewahi kupokea ufadhili wa serikali kwa ajili ya kuuboresha. Kufungwa kwake kulifuatia madai ya usimamizi mbaya yaliyoibuliwa na wasanii.
So trustees ndo waliamua kufunga hiyo theater ndio pia wapate facts zote. Because kulikuwa na time yenye wasanii wanasema hawajalipwa. Unaona? Ati pesa yao imekatwa. Theater iko na madeni.
Kinaya ni kwamba licha ya Nakuru kupewa hadhi ya heshima ya jiji la ubunifu la UNESCO, hakuna kumbi za maonyesho ya kuigiza za umma. Nakuru pia ikiwa nyumbani kwa wasanii maarufu wa kitaifa na kimataifa katika tasnia ya ubunifu na muziki, wengi wao wakilazimika kuhamia miji mingine iliyo na miundombinu bora.
I came from Nairobi and I came here and I realized that I need to develop this because I'm coming from here.
Hao wasanii wetu wa Nakuru, mshapata hiyo nini, mrudi nyumbani tujenge Nakuru.
Hata hivyo, wasanii hawa hawajakata tamaa, badala yake wameongeza bidii, wakijiandaa kwa onyesho lijulikanalo kama Journey Through Africa litakalofanyika juma lijalo, likiwaleta pamoja wasanii kutoka Afrika Mashariki kwa lengo la kuhimiza umoja wa kikanda.
Myself, I'm from Uganda, basically. We have brothers from Burundi. We want to record this thing and put it to the world and tell them, yes, we have a voice and this is our voice. We want one Africa.
The Journey Through Africa is a production that supports the spirit of Africa Rising.
Huku wito ukitolewa kwa ujenzi wa ukumbi wa umma, wasanii wachanga kama Mercy Wanjiku wana matumaini ya kupata jukwaa bora la kuonyesha vipaji vyao siku zijazo.
School fees, rent, hiyo ndio imetuma ni join art knowing that itanisaidia.
Ken Gashuhi, KTN.
Aha, mtazamaji, kumbuka bado